Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakithinki ni juu ya Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona kabisa Zuchu ni moja kati ya watu ambao inasemekana kabisa kuto kukubali ama kuto kutaka kabisa Zari the Boss Lady kuwepo tena Tanzania, kwa sababu ni kama vile ule ukaribu wake yeye na Diamondplatnumz ni kama vile umepungua, kwa sababu all the time tulikuwa tunamuona Diamondplatnumz pindi tu anapokuwa na kitu chochote katika issue zake zozote, basi angeweza kuongozana na Zuchu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya Zari the Boss Lady basi Zuchu tunamuona kabisa hawi karibu kabisa na Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo kinasemekana kabisa Zuchu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na chuki nyingi sana juu ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile anaona anamzibia ile gepo ambayo alikuwa nayo yeye hapo na bosi wake Diamondplatnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa pia akiongelea issue hiyo hapo, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kabisa toka Zari the Boss Lady ameweza kuja katika maisha haya hapa ya TZ, hatujaweza kumuona tena Zuchu akiwa karibu na Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinasemekana huko ughaibuni, huko mtaani, na wanazengo wanasema kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Zuchu amekuwa akihate na hapendi kabisa ni kitendo cha Zari the Boss Lady kuja TZ na katika maisha yale pale ya Diamondplatnumz, kwa sababu ni kama vile Zuchu alikuwa anaonekana kabisa akiwa ameshika au amepokea kile kijiti ambacho kilikuwa na mabibi mamas wa Diamondplatnumz. Lakini kwa sasa hivi Zari the Boss Lady tunaona kabisa ameweza kutua katika kipande hiki hapa cha Bongo, hivyo inaonekana kabisa kwa sasa hivi kabisa Zari ndo mtu ambaye yupo karibu sana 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 na Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimkera sana Zuchu, na kila mmoja kitu hicho hapo amekuwa akikiona, na ndio maana mpaka wanazengo amekuwa wakiongea sana. Hata Curry Mastoli aliweza kuongelea issue hii hapa na kusema kwamba Zuchu usinune kwa sababu ni siku ile siku ya Simba Day ambayo ipo pia Zuchu aliweza kwenda, lakini kuonekana kama vile Zuchu hapewi ile priority ambayo alikuwa anapewa wakati Zari the Boss Lady hayupo katika kipande hiki hapa cha TZ. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kama vile Zari the Boss Lady ndo ambaye anagawa priority kubwa sana na Diamondplatnumz, kitu ambacho kimekuwa kikimuumia. So bana, Zuchu ni lazima achukie na lazima asipende tu ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zuchu kama Zuchu yeye always amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamondplatnumz, lakini kutokana tu na kwamba Zari the Boss Lady tayari ameshakuja katika maisha mengine tena haya hapa ya Diamondplatnumz, so Zuchu sasa hivi anaonekana kabisa kutokuwa comfortable, lakini pia kutoonekana kutokuwa karibu tena na bosi wake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wakiamini kabisa Zuchu asingeweza kufurahia chochote kile ambacho kingeweza kuendelea kati yake yeye na Diamondplatnumz, na asingeweza kufurahia kati yake yeye, ambapo ameona kabisa kwa sasa hivi asingeweza kupata issue yoyote ile ambayo ingeweza kuendelea kati yake yeye hapo na Diamondplatnumz, kwa sababu Zuchu ni kama vile ameshazoea kuwa karibu sana Diamondplatnumz, na kitu hicho hapo sasa hivi hakipati tena na inakuwa ni problem sana kwake. So bwana, kusema za ukweli kila kitu kinajulikana kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana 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 Zuchu, na hii yote ni kwa sababu Zuchu ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja ya wadada ambao wako liti sana, ni moja kati ya wadada ambao wanajielewa sana, ni moja kati ya wadada ambao amekuwa akijiheshimu sana, na hivyo mtu yoyote vile asingeweza eti kumuabandon Zuchu na kumuona Zuchu so mtu anaofaa, kwa sababu siku zote Zuchu ameonekana ni msichana bora sana na msichana ambaye amekuwa akifanya kila kitu ambacho aonekane yeye yuko juu, lakini pia kufanya vitu ambavyo kusema kweli kila mmoja asingeweza kuamini kama Zuchu angeweza kuvifanya. So Zuchu ni moja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa akivifanya, na ndio maana Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akimpa heshima kubwa sana Zuchu, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa sana priority kubwa sana Zuchu kwa sababu ya vile tu ambavyo amekuwa akiact katika mambo yake. So bwana, ukiwa wewe unajielewa sehemu yoyote ile, lazima tu watu wengi wangeweza kuwa upande wako, kwa sababu kila mmoja angetamani kuwa karibu na wewe, kila mmoja angeamini kabisa uwepo wako wewe hapo ungeweza kuleta chachu na ungeweza kuleta mafanikio katika sehemu ile pale ambayo ungekuwepo. Na ndio maana hata marafiki pia wewe mwenyewe ungeweza kuchagua kwamba rafiki yangu huyu hapa ni bora kuliko yule pale. Na ndio maana hapa hapa tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anaonekana kumpenda sana Zuchu, lakini pia kuweza kumgeia priority nyingi sana Zuchu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwaamini sana, na ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiamini kabisa Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanaojirespect sana, lakini pia mmoja kati ya wadada ambao wana heshima kubwa sana katika kipande hiki hapa cha Afrika, lakini pia duniani kote. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Zuchu, na amekuwa akikubalika sana katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akimpenda sana Zuchu, kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri sana na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea before. So bwana, Zuchu ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na wataendelea kupata heshima kubwa sana kutokana na vile tu ambavyo yeye mwenyewe ameamua kujibrand, lakini pia vile vile ambavyo ameamua kuhakikisha kwamba anakuwa katika ile familia ambayo ni bora sana, kwa sababu kitendo tu cha kuwa katika familia ya Diamond Platnumz, katika kukubali tu kwamba upo katika familia ya Wasafi, basi wewe utakuwa umekubali kuwa star, kwa sababu yani ukishaambiwa tu kwamba upo katika ile sehemu ya Wasafi, basi lazima tu ungekuwa na nyota ambayo ingeweza kung'ala, kama vile ambavyo tunamuona Zuchu ni jinsi gani ambavyo amekuwa akisumbua, lakini pia amekuwa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa tishio sana katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini Afrika. So congratulations nyingi sana kwa Zuchu, kwa sababu kusema za ukweli ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu vikubwa sana na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kile ambacho amekuwa akikifanya Zuchu, na Zuchu always amekuwa akifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba yeye anakuwa msichana bora sana. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukusanukia. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kushare, lakini pia kulike. Ebana, hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata kila kitu ya Live on Trends.